Na wananchi
Wananchi wampiga mawe DC, yani mkuu wa wilaya amepigwa mawe na wananchi.
kwa wilaya kawafanya nini wananchi?
Hii imetokea pale Simiyu ambako bwana kulikuwa na maandamano ya wananchi ambako wenyewe walikuwa wanapinga kupotea kwa watoto. Sasa baada ya kuandamana huko na kupinga kuhusiana na kupotea kwa watoto, walikuwa wanashinikiza jeshi la polisi hapo kuweza kutoa taarifa sahihi juu ya hawa ambao wanapotea. Sasa mwisho wa siku bwana amezungumzia maandamano ambayo yametokea hapo hivyo jana Agosti 21. Mkuu wa wilaya ya Busega, huyu si mwingine ni Faiza Salimu, amesema athari ambazo zimetokea baadhi ya viongozi ni kushambuliwa na kupigwa na mawe, akiwemo yeye mwenyewe mkuu wa wilaya Busega baada ya kushambuliwa na hao wananchi.
Wananchi walikuwa wanataka taarifa wanazoamini wao ni sahihi kuhusu matukio hayo.
Sasa kabla ya kumsikiliza DC, msikilize mwenyekiti wa kitongoji cha Makanisani Maimba Songoma, yeye amezungumza na wanahabari kuhusiana na maandamano hayo ambayo yametokea hapo Lamadi wilayani Busega jana, ambako amesema wananchi wamekuwa wakitoa taarifa za matukio ya watoto kupotea kwa jeshi la polisi, ofisi ya mkuu wa wilaya na mtendaji kata, lakini hawapati majibu, ndio maana wakaandamana.
Walikosa majibu.
Yani walikosa majibu. Watu wanatoa bwana, tunaomba tusikie nini ambacho kinaendelea. Maana niko naiangalia jana taarifa yenyewe, baadhi ya wananchi waliohojiwa wanasema bwana, sisi kabisa tunasikia taarifa binti amekamatwa, ameuliwa, ametolewa figo. Wao sasa nilikuwa naangalia jana toa figo afu hatupewi taarifa.
Wow.
Jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari, kuuliza hapewi taarifa, jeshi liko kimya, kuna mtoto amepotea juzi.
Wakienda kuuliza wapewi.
Wao sasa kwa taarifa. Hebu sikia kwanza hali ilivyokuwa wananchi hao.
Tunataka watoto wapatikane.
Umesikia?
Na tunataka maskari wote waondoke, kama hawezi kazi waondoke, kwa sababu hawezi kazi na wadiki. Shida ni moja, watoto wanakuwa wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kufika hapa.
Umesikia? Umesikia? Watoto wanatekwa, hakuna kiongozi aliyewahi kufika. Wao wananchi ndio sababu ya kuandamana.
Wananchi wanasema.
Huyu hapa mwenyekiti.
Mpaka jana hakuna chochote kilichoendelea, wala hata mkutano wa kijiji tupate taarifa yote, kwa kuwa tulikuwa tumeshazuiliwa kutoka wilayani, tukasubiri labda uongozi wa wilaya ndio nao mkuu wa wilaya, OCD, ikiwa pamoja mtendaji wa kata hapa Lamadi pamoja na polisi kata, kwa kuwa walituzuia wakijua kwamba ule mkutano kuna uvunjifu wa amani, wao wawaeleze wananchi, lakini hakuna majibu.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Super Breakfast.
Kosa majibu.
Bwana, umesikia?
Nimesikia na
Tusimalize kwanza. Tumpe mkuu wa wilaya kabisa.
ambaye yeye anadai kupigwa mawe.
Amepigwa mawe. Anadai. Maana yeye anadai amepigwa mawe na wananchi, lakini pia wameharibu vitu mbalimbali kama kituo cha polisi iko kuvunja vunja vioo, magari, biashara, vitu kama hivyo.
Kapigwa mawe naye. Ndio.
Tumsikie sasa DC mwenyewe akizungumza.
Mmeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe, kituo chetu wamejaribu kuchoma kituo. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ni vyema kukaa chini kuongea na kujua tatizo ni nini na kuchukua hatua ya pamoja, lakini kujichukulia hatua mkononi sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu. Leo mnaona mabomu yamepigwa ni kwa sababu walizuia magari yote, wakawa wameanza kuharibu miundombinu mbalimbali ya serikali, lakini wakaanza kuharibu hata vitu vya watu binafsi, maduka wameanza kupiga, kufungua, kuiba, lakini mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Mara, yanatoka mikoani kupita hapa walikuwa wameyazuia, na nyinyi mmeshuhudia mabasi yamepigwa, yamevunjwa vioo. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kukubali, hatuwezi kabisa kukubali. Na nchi hii ina utaratibu, lazima kila kitu kifate utaratibu. Kuna tatizo, zipo mamlaka, wapi tupeleke, tuwasikilize, tutatue kwa pamoja. Lakini mpaka sasa hivi hakuna, nitoe tamko kama mkuu wa wilaya, sijapokea taarifa kwamba mtu amekufa. Hakuna mtu aliyekufa. Inawezekana yapo majeraha madogo baadaye tutapo Maliza operation tutatoa taarifa kamili sasa ni madhara gani ambayo tumeyapata, lakini mengine ndo haya yanayoonekana. Mpaka sasa hivi tumewakamata watu 108.
Morning Express.
Watu 108 wamekamatwa, watafikishwa mahakamani.
kwenye hizo vurugu DC hajajibu chochote kuhusu wanachokidai wananchi.
Hakijasikika hapa. Ila nakumbuka wakati nifuatilia taarifa hakuna hiyo mambo.
Amesema tu kwamba
Yaani mimi nilifuatilia jana.
Wewe unaweza kuandamana bila kujua mtu unayemtafuta?
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Sababu nimesikia kuna mmoja wa wananchi hapo anasema tumuone sijui nani nani hayupo, huyu hayupo, tumepeleka huku na huku na huku. Nimekumbuka ziara aliyowahi kuifanya aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM Paul Makonda kwenye baadhi ya mikoa, akawa anajaribu kupokea cases mbalimbali za matukio tu ya kawaida ya watu kukosa haki na nini. Kumbuka baadhi ya mikoa alienda akapokea kesi za baadhi ya watu waliopotea, lakini wananchi wapo na hawana majibu. Yaani kuna mtu kapotea tu kijijini, hamna wananchi hawajui kinachoendelea, hawajawahi kumzika, hawajawahi kumuona na wametulia. Wakiuliza hamna majibu wanapata. Nadhani kuna haja ya kuto
Dharau au
kulia poa sana tuhuma kama hizo, kwa sababu kama watu wameweza kuwa wengi hivyo wanaandamana wanadai kitu, wangeweza kuleta madhara makubwa zaidi ya hayo kwa sababu tu ya kutokusikilizwa.
Wanaandamana na wanasema bwana kuna kitu fulani hivi na vile. Ndio.
Naamini kama wangekuwa wanasikilizwa na wanapewa ushirikiano wa kutosha, siamini kama wangefikia level ya kufanya hicho. Labda kuna sehemu pamekatika,
Ndio, kuna kitu kidogo.
kuna kitu hakifanyiki aidha kwenye kuwapokea na kusikiliza shida zao na kuzishughulikia. Unajua mjomba, unaweza ukashughulikia shida ya mtu usitatue, lakini namna unavyoshughulikia yeye mwenyewe anasema kweli tunapambana kwa pamoja, kwa hiyo sina haja ya kuendelea kudai kwa sababu wote tunatafuta hichi kitu.
Ikaishia
Lakini wakigundua anakuja na shida yake, unaipokea, unaambia kaa hapo, ondoka, alafu anakaa wiki hujafanya kitu, basi hawatusikilizi.
ondoka, nitafanya Mbona kama haijafanywa kazi?
Kwa hiyo nadhani kuna namna ya kujaribu kurudi chini kabisa, kuanza ku take hizi issue serious sana.
Hatusikilizani. Kweli.
Inaweza kazi zimezushwa za uongo, lakini bado wananchi wanataka majibu. Kama ni za uzushi basi wathibitishie pasina shaka kwamba ni uzushi. Kama ni za ukweli wathibitishie bila shaka kwamba kuna ukweli huu na huu na huu.
Ndio. Bwana, ziko hivi. Na kama kuna watu wamekamatwa bwana, kuna watu tumewakamata katika hilo ambalo ninyi mmekuwa mkilizungumza.
Kama kuna kitu mnakifanya ofisini kinaendelea kuhusu hizo, waelezeni wananchi kwamba kwa sasa kesi ya mtoto fulani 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 imefikia hapa, kesi ya fulani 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 tumegundua ni uongo, kesi ya fulani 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 ipo kwenye level hii.
Imefikia hapa. Yes, imefikia hapa.
Watu wanatulia. Lakini kama
Kama vile ambavyo waliwahi kutoa ufafanuzi kwamba wengine bwana wanasema wametekwa lakini wanajiteka wenyewe.
wanajiteka hizo, kwa mfano huyu alijiteka, nani atakayeuliza tena?
Kwa mfano huyu hapa alijiteka mwenyewe akaenda na mtoto wake. Kwa tayari unajua
Hamna atakayeuliza. Lakini kama kuna ukimya, kuna sehemu kunapotea taarifa, manake inaibua pia watu ambao wana hasira.
kidogo mtihani.
Hatufanani kwenye kuhimili mambo.
Yes, ni kweli.
Watu wana hasira wanaweza akaamua tu akaanza kufanya matukio kama hayo ambao sio mazuri na tunayalaani. Lakini sasa lazima kutokee taarifa ziwe zinatoka.
Hakika taarifa yani zitoke ili hao watu
Kama sehemu kuna tetesi za mtoto kupotea, basi updates za kwamba nini kinaendelea ziwepo ili watu waondoe wasiwasi, wakae kwa amani.
zinatolewa. Do taarifa.
Morning Express.
Jomba Temesa, kuna nini rafiki zetu?
Nimeona kwa majukumu pale.
Sasa waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa bana amemwelekeza naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Charles Msonde kuhakikisha kwamba anaisimamia taasisi ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA na wakala wa majengo Tanzania TBA bana kufanya mabadiliko, kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili ili kuboresha utendaji wake. Bwana kienda ikirudi TEMESA ndo wako na kwenye vivuko unajua.
TEMESA kila anayekuja lazima atoe maagizo pale.
Anakuja
Sijajua changamoto kwa nini, lakini TEMESA imeingia kwenye
kuja anagusa namna hii.
Rais sasa hivi ametuongezea nguvu mpya. Tunaye naibu katibu mkuu mpya. Tunamshukuru Mheshimiwa ndugu yetu Ludovick Nduhiye.
Ndio.
Mheshimiwa Rais amempeleka uchukuzi, lakini upande wa Wizara ya Ujenzi ametuletea aliyekuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI Dr. Msonde. Moja ya mambo ambayo nataka nimkabidhi amsaidie katibu mkuu ni taasisi ya TEMESA na TBA.
Morning Express.
Uangalizi maalum unaitwa.
baadhi ya taasisi, kwa mfano TEMESA, TBA wenyewe hao Lazima kila wakija waziri lazima kwanza aanze.
Bana.
Ni kama kwenye mwendo kasi tu pale kwamba akija waziri lazima kwanza ziara ya kwanza inabidi aende pale kaangalie hapa ndipo.
Agusi kwanza. Akaangalie bwana vipi. Lakini waziri si alipita kule. Afu akapiga chini baadhi ya watu kama unakumbuka Kigamboni hapa.
Nakumbuka kuna wakati alipita, ndio kuna wakati.
Alipofika pale akasema bwana yeye mwenyewe akapiga chini hawa bana. Lakini haitoshi. Inabidi iongezeke tena nguvu.
Bado kama imetolewa agizo nguvu iongezeke, basi tusubiri tuone nguvu yenyewe, lakini lipo jambo.
Sawa, bwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mjomba kimeitaka tume ya mipango kuongeza wigo bwana utawala bora katika dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2050 na kuwapa nafasi ya kutosha bwana wananchi kuchagua viongozi wanaowataka.
Jana niliona nafasi ya kutoa maoni kwa vyama vya siasa na wadau mbalimbali walikuwa wanatoa maoni.
Kuwafuatilia. Yes.
Kaona pale Chadema kina Mwalimu Salum Mwalimu, kina Mrema, kamuona rafiki yetu Abdul Nondo pale ACT.
Wakina Salum Mwalimu, yes. Yes, walikuwepo akina Mrema. Nondo naye akatoa la kwake pale.
Wengine wengi walikuwa wakitoa maoni, kina Profesa Lipumba niliwaona pale.
Lipumba, yes. Wote walikuwepo.
Kila mtu akajaribu kupejua na siasa akikutana anapendekeza mambo yanayohusu uchaguzi sana na nini, wao wanataka mambo yanyooke.
Kamuona mmoja naye akatoa ya kwake pale. Vyama visiwe na machawa.
Mzee wangu kutoka UDP, John Chewe, sema sasa ifikie wakati nafasi za UDC zisiwe tu, anasema DC nafasi zao siku hizi kwa mujibu wake anasema ni watu ambao walishindwa kwenye chaguzi mbalimbali huko, lakini walikuwa wana wapambe wapambe hivi.
Bwana. Sema bwana. Yeah.
Kwa hiyo wanaamua sasa, sikiliza, njoo kaa hapa.
Ndio mujibu wake.
Kwa mujibu wake ndio wanakuwa ma DC. Kwa hiyo akapendekeza kwamba jamani, huko tuendako kwenye hii dira ya kuelekea 2050 basi tuangalie watu ambao wamesomea mambo ya utawala na nini ndio wapewe hizi nafasi, kwa sababu tunawapa watu ambao walikuwa tu wakitusifia machawa machawa hivi, kwa mujibu wake wanafanya ni kwa mujibu wa cheo na maoni yake kuelekea kwenye dira ya taifa.
Tuangalie. Ndio mujibu wake. Wachewe. Dira 2050. Lakini mengi sana alizungumzwa bana.
Nilisikia Salum Mwalimu akijaribu ku challenge jina la dira ya maendeleo ya taifa, akanasema neno maendeleo litolewe.
Ya maendeleo yenyewe. Waweke, watoe wenyewe.
Dira ya taifa.
Ibaki tu dira ya taifa.
Akasema vijana wengi sisi Gen Z, sisi tukisikia dira ya maendeleo tunajua mambo ya serikali hayo tena, mambo ya michakato michakato.
Tuachane nayo haya.
Akasema kidogo hiyo litolewe likae kwenye level ya sisi vijana kwa ajira tuelewe.
Dira ya taifa.
Akasema na ni maoni yake pia.
Sasa kwa hiyo ile maendeleo ile kusema bwana dira ya maendeleo ya serikali tuachie wenyewe huko.
Akasema dira ya maendeleo, maendeleo si mambo ya serikali hayo tena, kwa mujibu wake, na yeye alikuwa toa maoni yake pale.
Okay, maoni yake. Sawa, ni maoni mbalimbali bana. Na unaweza kutuandikia maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Tuambie kwa upande wako wewe bana, hilo unalitazama kwa namna gani? Mjomba, najua ushaletewa sana kadi bana.
Ndio.
Naambia bwana kadi hapa changisha ili uhudhurie kwenye harusi yangu.
Ninazo mbili nyumbani sasa.
Tayari unazo mbili sasa hivi.
Ninazo mbili za kuelekea mwezi wa 10 na mwezi wa 11.
Mwezi sasa hapo inabidi na ya